Ushiriki wa wanawake katika uchumi wa bluu ni moja ya mambo yanayopewa kipaumbele. Tuko hapa na mkufunzi Maria atueleze namna gani wanawake wanaweza kushiriki katika hii eneo.
Kwa majina naitwa Maria Mtambalike, mimi ni mkufunzi katika ufundishaji juu ya zao la mwani na uongezaji thamani wa zao la mwani. Hii ndo mwani ambao unalimwa baharini, ni zao ambalo lina faida nyingi katika mwili wa binadamu ambapo tunaona lina madini 92. Lakini sisi kama FETA tuna huduma ya kutoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi kwa vikundi mbalimbali vya wajasiriamali katika kujifunza kulima mwani na kuongeza thamani ya zao la mwani. Na leo katika maonyesho yetu tumeleta bidhaa mbalimbali ambazo zimetengenezwa kwa mwani. Tukianza na haya mafuta ya nywele, ni mafuta mazuri ambayo yanafanya nywele zinakuwa imara na zinakuwa zinajaa katika kichwa. Lakini pia tunavyo vidonge. Vidonge hivi vimetengenezwa baada ya kuona watu wengi wanasumbuka wakiwa wanakunywa mwani kama ulivyo. Lakini kwa kutumia vidonge hivi vinaongeza madini 92, inaimarisha kinga ya mwili, lakini pia inaimarisha afya ya moyo. Kwa hiyo kuna mafuta pia ya mwani ambayo haya mafuta yanaimarisha ngozi. Tukiona kwamba watu wengi labda ngozi imeanza kufa, lakini kutumia mafuta haya ngozi inapata kuwa nzuri. Lakini pia tunazo sabuni za mwani ambazo sabuni hizi zinatumika kwa matumizi mbalimbali ya watoto na watu wazima pia. Lakini pia tunao mwani ambao umeshasagwa. Mwani huu unaweza kutumika kama katika uji, kwenye chai na pia unaweza kutumika hata kwenye juisi. Lakini pia tuna vileja ambao vimetengenezwa kwa kutumia mwani. Hivi ni muhimu kwa watoto ambapo wenyewe wanaweza wakashindwa kunywa mwani kama ulivyo, lakini wakila hivi wanahisi kama wamekunywa biskuti, lakini kumbe wamekula mwani. Karibuni sana FETA kwa ajili ya kupata mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu juu ya ulimaji wa zao la mwani, lakini pia utengenezaji wa bidhaa za mwani.